When you are boss in any given firm, lazima ujue kuweka boundary. Kuweka boundary as in mfanyakazi na wafanyakazi, lazima ujue hao watu sio marafiki zako, na hao watu kuko na siri zingine zenye lazima zikuwe na boundary, sababu wakati hao watu in the event mtaachana ama maybe you part ways in good faith ama kimangoto, hao watu wataenda kuongea mambo zingine zako very sensitive, na hizo mambo huenda ikawa itakuweka kwa shinda or else ikuwe mwenye atachukua hiyo information hata understand the concept or the idea, yeye atachukulia tu hapo penye amesikia. So if possible and you are boss, kindly try to minimize as much as possible wafanyakazi wako kujua siri zako. That is one. Second, if possible, kama mtu ni accountant, wacha ajue hiyo kasehemu ka accountant, asijue kale kengine. Kama mtu ni maybe ni bookkeeper, ama kama mtu ana attendigi any department, wacha aache kujua zaidi ya hiyo department. Kuko na watu wengine wenye wanasema fanya hivi in the event of replacement ama nini. We, hawa wa saa hii sio wale wa kitambo, my friend. Hawa wa saa hii watakutoa kabut. So if possible, wacha mtu hapo kwenye anajua, wacha ikae hapo kwenye anajua. Otherwise, hakuna kazi yenye haikuangi na siri yake ya kusurvive, na maybe hiyo siri ndio inafanyaga usurvive. Otherwise ikienda nje, huenda ikawa hata wewe ujipate mashakani, ama siri zako zikuwe na your competitors wazitumie kukupiga ama kukutoa kwa soko. So to avoid that, keep your silent, keep nini, keep your secrets. In fact, if possible, avoid even your wife to know your secret. Otherwise utamkuta amefungua, unaona hiyo kioski ya unga unauza, utamkuta ameweka hapo next. If possible, we kaa kivyako.